Mheshimiwa Owen Baya ambaye ni mbunge wa Kilifi North na vilevile pia anasimamia ule muungano wa kuleta pamoja wabunge kwa kaunti ama ukanda wa Pwani kule bungeni. Na pia tunaangazia tu masuala mbalimbali ikiwemo mikutano ya hivi majuzi ya kuleta pamoja ama kuunganisha Pwani kupitia viongozi ikiwemo kwenye mawizara na vilevile pia kwenye vyeo vya kaunti kama vile magavana na wabunge kwa jumla. Na mheshimiwa, karibu kwenye awamu ya pili. Nafikiri swala ambalo pia wengi wanajiuliza ni Pwani ama ukanda wa Pwani umedhaniwa kuwa kwenye upande wa upinzani, na pia nafikiri pia takwimu zilikuwa zinaonyesha hivyo kwa muda mrefu, na huenda wengi wanahisi kwamba hili limekuwa kwa upande mmoja au mwingine limeiweka Pwani ama ukanda wa Pwani kwenye nafasi ya aidha kufaidi ama kutofaidi. Maoni yako ni yapi? Hili ndio limewapa msukumo wa kuingia katika awamu ya pili, maanake tuite awamu ya pili ama sijui ni ya tatu ya kuunganisha ukanda wa Pwani.
Mimi nataka nikueleze vibwazo. Ni ukweli kwamba Pwani imekuwa katika upinzani na siasa zake zimekuwa kwa upinzani, lakini kuna historia ambayo kwa muda mrefu wa Pwani wameona kwamba serikali haijaishughulikia, na kwa miaka ile yote zaidi ya miaka 30 baada ya utawala wa rais mstaafu marehemu Moi ama hata wakati wa hayati Kenyatta, ilionekana kwamba Pwani ni ile ng'ombe ambayo inashikiliwa pembe, inakamuliwa maziwa, alafu maziwa yanapelekwa mahali kwingine. Na wapwani walisikia hivyo, walijihisi hivyo, na tuliona kwamba rasilimali za pwani zilikuwa zinaporwa, zinafaidi watu wengine, lakini mpwani anabakia pale pale. Na marehemu Kenyatta alikuwa anapenda kuja pwani sana, na ni kama kila mwisho wa juma ama weekend marehemu Kenyatta alikuwa yuko pwani. Alipenda sana Kwale na Mombasa. In fact alikuwa yeye huko ndio mahali kwake kwa kustarehe kila wakati, na alikuwa anapenda kuja pwani na kupenda mambo ya pwani na rasilimali za pwani, lakini hakuwekeza katika pwani kuhakikisha kwamba maisha ya pwani imepanda juu. Alipotoka marehemu Kenyatta akaja Moi. Moi naye akatenga pwani. Alipenda viongozi kadhaa kadhaa, lakini katika maneno ya maendeleo hakuleta maendeleo pwani. Hapo ndio pwani wakajiona kwamba hao sio Wakenya halisi, ni Wakenya lakini sio Wakenya halisi ambao wanajumuishwa katika maendeleo ya nchi ama taifa. Ukiangalia kuna ile sessional paper number 10 ile ya 1965 ambayo iliandikwa na marehemu Mboya, ambayo ilisema kwamba the center of development ikuwe kule ambapo kuna maendeleo tayari. Ndio sasa rasilimali zipelekwe kule ambako kuna maendeleo, ili wale ambao hakuna rasilimali kubwa kwao wawe wanapata zile ile ambayo yanaangukia chini, makombo. Lakini walisahau kitu kimoja kuhusu pwani, kwamba pwani kulikuwa na rasilimali kubwa, lakini ile rasilimali ilikuwa imelala, lakini watu wanakuja wanaichukua wanaipeleka kule ambapo kuna maendeleo tayari. Sasa wapwani wakajihisi kwamba hawakuwa wanakuwa served na serikali, what you would call katika Kiingereza an underserved area. Hivyo basi upinzani ulipoingia wakati ule ile section 2A ilipokuwa repealed na kukawa sasa kuna vyama vya kisiasa, wapwani it was very automatic, very automatic where they would belong. They would not belong to where government was, kwa sababu walikuwa wamefikiria serikali wakati ule iliwakejeli, iliwatesa, iliwaona kwamba sio. Kwa hiyo naturally katiba ilipobadilishwa na section 2A ikatolewa wakati ule na vyama vya kisiasa vikaingia, Coast identified rightly na upinzani. Na wako kwa nini wapwani walikuwa kwa upinzani? Waliingia kwa upinzani kwa sababu walikuwa wanaona kwamba serikali haiwajali na kwamba ile serikali in waiting ya upinzani ambayo itakuja pengine baadaye itashughulikia malengo yao. Unfortunately, hiyo ndoto haijatimizwa kwa sababu hakuja kuwa na upinzani ambao umechukua mamlaka.
Naam.
Kwa hiyo mpwani bado wanangojea serikali ya upinzani ichukue mamlaka.
Kuna ule mtazamo pia kuhusiana na awamu ya pili ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ile handshake na manufaa ambayo pwani ilipata.
Yes. Yes. Yes.
Huenda kionjo hichi ndicho kilichosukuma pia viongozi wakahisi kwamba wameonja kuwepo kwenye serikali kwa mara moja angalau, na wanahisi kwamba lilikuwa limewafaidi na labda wanataka sasa kuendelea na vile vile msafara huu.
Yes. Okay. Yes, yes. Wakati ule wa handshake ilionekana kwamba wapwani wangesikizwa. Kama kwamba wapwani wangesikizwa. Na mimi nilikuwa wakati huo mbunge wa ODM wakati huo. Na mimi nakumbuka wakati huo mimi nilimtembelea Mheshimiwa Raila Odinga. Na nikaenda nikamshauri, nikamwambia sasa wewe umeingia katika hii maneno ya handshake. Mimi nataka nikupatie, si ati yeye, mimi nataka nikupatie mwongozo ambao utafaidi pwani. Na tukikubaliana na huo mwongozo itakuwa rahisi kuhakikisha kwamba watu wa pwani karibu wote wataungana na wewe, na wakiungana na wewe sisi tukiwa katika serikali basi tutafaidi, maanake tuko na mwongozo ama manifesto ya watu wa pwani. Na kumbuka nilikuwa mimi na Mheshimiwa Dori na Mheshimiwa Abdul Swamad na Badi Twalib, tulienda kwa huo mkutano. Lakini yeye alituona kama sisi ni vijana ambao tumekosa mwelekeo, kwamba sisi hatuwezi mshauri. Mimi mwanzo nilitoka hapo kama nimetamauka sana kwamba kwa nini amenikejeli. Mimi nataka niwe mahali ambapo hata mimi nikiongea sauti yangu itasikizwa, na sauti yangu ikisikizwa ni sauti ya mpwani imefanya nini? Imesikizwa. Na nikaona hata wale walipokuwa wanapigania ile mambo ya handshake, lakini nikajua kwamba hawa jamaa wakiingia katika mamlaka watawacha pwani kama vile zile serikali zingine ziliwacha. Ndio mimi nikajitenga nikaingia katika chama cha UDA, kwa sababu nilikuwa nikikaa na Rais William Ruto wakati huo akiwa deputy, nikimwambia maneno ya watu wa pwani anayasikiza na anayatilia mkazo na anaona kwamba ni muhimu. Na sasa nikaona pengine sisi tutapata. Ndio sasa nikakuja nikaongea na kina Amason Kingi, nikaongea na viongozi wengine na akasema sawa, wacha tumuunge mkono bwana kama unaona kama kwamba inawezekana kwa hivyo.
Naam.
Lakini wapwani hata kura hii ya 2022 walipiga kura kwa Odinga, lakini walipiga wakisita sita. Ndio sababu unaona kuna viongozi kama sisi tulichaguliwa kwa sababu wapwani walifika mahali wakaona kwamba pengine sisi tutazidi kupotea tukienda hii njia hii, lakini tukikuja katika hii njia nyingine tutanusurika. Naam.
Swala lingine ambalo pia wengi wanaligusia wanapoangalia kuungana kwa pwani ni rasilimali ya bandari.
Naam. Naam.
Nafikiri viongozi wengi na wapwani wengi pia wanafaidika na rasilimali ile, lakini wengi wanahisi hawafaidiki kama inavyostahili.
Yes. Naam.
Sheria ya kubinafsishwa kwa sekta fulani za serikali na kuingiliwa kwa sekta za kibinafsi katika kuweza kuboresha huduma na masuala mengine kama hayo imetiwa sahihi. Hili linawafanya wengi wahisi ni kwamba basi viongozi wamekuja pamoja kwa sababu wanalinda matakwa yao na wanalinda pia vile vile zile wanazita interest kwenye bandari ya Mombasa. Maoni yako ni yapi kama kiongozi ambaye uko kwenye mstari wa mbele katika kuunganisha pwani katika siasa za pwani?
Jambo la bandari ya Mombasa imeibuka sana. Kama unakumbuka tulikuwa na mkutano wa executive ya CPG kule Mombasa wakati mwingine nafikiri mwezi uliopita, na hata tuliongea na wanahabari, hilo jambo la bandari lilijitokezea. Na hata juzi katika huu mkutano ukiona katika ile statement ilitolewa, jambo moja ambalo tulikuwa tunasema tunataka kuwa na mkutano na Mheshimiwa Rais kwa haraka ni kuongea kuhusu maneno ya bandari. Sisi kama viongozi tulipokaa tulikubaliana kwamba tulinde rasilimali za pwani. Maana rasilimali zetu sio zetu sisi ya viongozi wa sasa, lakini hata vizazi vijavyo. Kwa hiyo rasilimali ya pwani lazima tuiangalie, hata kama serikali itakuwa na nia ya kuisukuma mbele, ya kuifanyia maendeleo makubwa, lakini pia tuangalie kwa misingi gani ambayo itafaidi mpwani zaidi. Lakini katika hili swala la ambalo linaitwa ubinafsishaji, maanake hii program ya serikali ni program inaitwa PPP, hii Public Private Partnership. Na Public Private Partnership si ubinafsishaji halisi, kwa sababu ubinafsishaji halisi ni ile inaitwa privatization. Unajua hapa Kenya kuna sheria mbili, privatization na Public Private Partnership Act.
Hizi ni sheria mbili tofauti.
Tofauti.
Public private partnership, mimi sijui inaitwaje Kiswahili, nyinyi Waswahili mtaniambia.
Wewe pia ni Mswahili. Naam.
Ni sehemu moja ya privatization, lakini ile privatization, ubinafsishaji umeingiza public. Kwa hiyo unajua ile privatization ambayo ilikuwa inasemekana wakati ule ni kama vile wakati ule KCC, Kenya Cooperative Creameries, ilipofanyia privatization iliuzwa ikanunuliwa na wawekezaji na serikali ikajitoa. Pale Kilifi, Cashew Nut Factory ile tulikuwa nayo Kilifi, Kenya Cashew Nuts Factory ilibinafsishwa, ikauziwa mtu binafsi, serikali ikajitoa. Masuala ya bandari ni ushirikiano baina ya sekta ya kibinafsi na serikali.
Sekta ya kibinafsi na ya serikali.
Kwa hiyo ni ushirikiano, it's a partnership, sio ati serikali inatoka. Hapana, serikali iko. Ni nini kile ambacho serikali itafanya na kile ambacho yule mwekezaji atafanya. Mimi nataka nikupatie mfano mwafaka wa bandari ya Lamu kwa sasa. Serikali imewekeza, na ukienda pale Lamu, sijui kama umefika pale Lamu, utaona bandari imejengwa, iko, lakini haifanyi kazi. Swala unajiuliza, mbona ile bandari serikali imeweka mabilioni pale na haifanyi kazi? Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo havipo ambavyo vingekuwa bandari ingefanya kazi, na kwa sababu kwa kukosekana vile vitu bandari haiwezi kufanya kazi. Sasa serikali imesema kwa sasa haina pesa ya kuwekeza katika vile vitu ambavyo vinatakikana viwekwe ili bandari. Sasa mimi kama serikali nini nitafanya? Nitafute mwekezaji ambaye anaweza fanya hiyo kazi, alete hivyo vifaa, alete huo muundo msingi, aweke ile bandari ifanye kazi.
Ifanye kazi.
Tuwe na ushirikiano. Kuna ile makreni makubwa makubwa, kuna mabarabara, kuna zile small rails ambazo zinapita ndani ya nanini ya port, kuna zile depots ambazo zinatakikana ziwekwe. Ni nani ataweka? Ndio serikali imesema wacha tutafute wawekezaji wa kibinafsi ambao watakuja waweke zile rasilimali, waweke ile miundo msingi, ili kama hii management ya port KPA ina operate ile port, lakini inapata usaidizi kutoka kwa wawekezaji wa kibinafsi. Ndio mimi nasema kwamba hii uhusiano ama ushirikiano wa wawekezaji wa kibinafsi na serikali itafaidi bandari ya Lamu na itafanya ifufuke na watu wa biashara iendelee pale na vijana wengi waandikwe kazi pale na ile bandari ianze kufanya kazi. Ukifika Mombasa, bandari ya Mombasa mpaka sasa ni uongo kusema kwamba hakuna private investors ndani ya bandari ya Mombasa. Kwa sasa iko Autoport ambayo iko pale ndani is a private entity. Wewe ukileta gari yako, ukimaliza kuileta pale, unataka uiweke mahali ambapo utatafuta pesa yako ulipe ushuru ndio uje uitoe. Autoport na vitengo vingine viko pale ndani ya ile bandari na vinafanya hiyo kazi na ni biashara za kibinafsi. Grain Bulk iko katika bandari ya Mombasa. Na Grain Bulk kwa sababu ile ya kuhandle ile grain ile nafaka zile ambazo zinakuja, serikali wakati ule haikuwa na pesa ya kuwekeza katika ile mtambo ama ile ya kupakua ile nafaka.
Nafaka.
Wakatafuta mwekezaji akaja akaweka ile grain bulk. Sasa grain bulk inafanya kazi kwa miaka mingi sana ndani ya bandari ya Mombasa on a private public partnership. Iko sasa inafanya kazi mpaka sasa, na ziko kampuni zingine za kibinafsi ndani ya port ya Mombasa ambazo zinafanya kazi. Na ni nini sasa serikali inasema? Inasema kuhakikisha kwamba hii port inafanya kazi kama mamlaka ya bandari kamili na kuleta ushuru na kuandika watu kazi na to exploit the maximum potential of the port. Lazima tutafute wawekezaji wa kibinafsi waje waungane na serikali na partnership ili ile kazi ifanyike. Sasa unajua siasa ikiingia watu watasema we are privatizing the port. Hii serikali haibinafsishi bandari, inaleta wawekezaji wa kibinafsi washirikiane na mamlaka ya bandari ambayo iko sasa kuhakikisha kwamba vile vifaa ambavyo serikali haiwezi nunua, ile miundo misingi ambayo serikali haiwezi uweka, Yule mwekezaji wa kibinafsi aje aweke ile miundo misingi, awakubaliane partnership, waseme kama ni revenue inakuja, wale pengine wachukue 30%, serikali ichukue 70%, ile bandari we realize its full potential. Kuna wasiwasi kwamba bandari tukiweka pale wawekezaji haitafaidi mpwani. Mimi nataka kuambia kwamba tukiruhusu wawekezaji wa kibinafsi waje pale ndani ya ile bandari washirikiane na serikali, itakuwa na faida kubwa sana kwa mpwani. Nitakwambia mfano mwingine mwafaka. Serikali ilikuwa na shida ya traffic hapa Nairobi, na wakaona hawana pesa ya kuwekeza kuhakikisha kwamba hii shida ya msongamano wa magari umepungua, lakini walienda wakatafuta public private partnership, wakaleta expressway. Expressway is a pure example ya public private partnership. Sasa yule Mchina yuko pale miaka 50, magari yanapita, anachukua kodi yake, lakini wale pia wanalipa serikali. Akimaliza ile miaka yake 50, it is on a build, operate and transfer. Yeye amejenga, ana operate sasa, lakini baada ya ile miaka yake kuisha ata transfer irudi kwa serikali. Iwe sasa ni muundo msingi mkubwa ambayo serikali imechukua, lakini serikali haikuweka pesa zake katika ile muundo msingi. It is the same thing ambayo hii new public private partnership inafanywa pale port ya Mombasa na ile ya Lamu na pengine ile ya Shimoni. Shimoni kwenu ukifika, port imejengwa mzuri, lakini operation haiwezi fanya kazi kwa sababu ile pesa ambayo inatakikana kuoperatisha ile poti ya Shimoni ni pesa nyingi.
Haijaanza kufanya kazi.
Serikali inasema wacha mwingine pia aje ashike mahali fulani, alete ile miundo misingi mingine. Tukianza kuoperate, wale wafanyakazi watakaoandikwa kazi pale watapata nafasi sasa ya kuandikwa kazi. Lakini sasa poti iko, watu hawaandikwi kazi. Lakini ile mtu binafsi akija akiweka ile miundo msingi, the port will open up na biashara itafanyika, itafaidi zaidi watu wa pwani. Kwa hiyo mimi naona kwamba it is a good thing sisi wa pwani, na kile ambacho mimi nimesema ni kwamba tuhusishwe, kama vile Abdul Samad amesema, tuhusishwe, tufahamishwe, tujue hata sisi. Hata mimi kama Owen Baya nataka siku moja nipewe berth moja, niambiwe weka muundo msingi hapa, mimi niende nitafute wawekezaji kule ughaibuni niwalete, lakini mimi niwe na share pale ya 50%.
Msingi.
Hata pesa ikija, hata ikiingia kwa serikali pia ingie kwa akaunti yangu, nitafurahia kama naweza fanya hivyo.
Naam, swala lingine ambalo pia nafikiri ni muhimu, lazima tulitendee haki kulijadili ni swala la mbali na kuungana kwa ukanda wa pwani kama viongozi, kuna yale maeneo tofauti tofauti ama tuziite sasa ni kaunti kwa sababu ya ugatuzi kuungana.
No. Yes. Yes.
Tumeona viongozi wa Kilifi wakifanya mkutano jana katika swala pia la kuunganisha Kilifi na viongozi wa Kilifi, na sio kitu kigeni, nafikiri kimekuwepo kwenye siku za hivi majuzi.
No. No. Yes.
Hili linaleta picha gani katika kile kikapu kikubwa cha kuunganisha pwani? Hilo ni swali la kwanza. La mwisho ni katika siasa za pwani tumeona kuna siasa za maeneo na siasa za ukanda mzima.
No. Yes. Yes.
Kumekuwa na tetesi za kuingiliwa kwa siasa za maeneo na baadhi ya viongozi kutoka maeneo mengine ya ukanda huo huo na kujaribu kuzipeleka kwenye ule upande wanaotaka wao.
Yes.
Hili pia litakuwa linaafikiwa vipi katika kuunganisha viongozi wote, kwa sababu lisipoafikiwa, wakati wa uchaguzi unapofika, masuala kama hayo yataibuka tena na kutenganisha tena pwani.
Ndio. Mimi nataka nijibu swali lako kusema hivi. Kwale County chini ya Mama Achani imefanya vizuri sana katika mambo ya kuleta viongozi wa kaunti pamoja. Japokuwa viongozi pale wamechaguliwa kwa vyama tofauti. Ukiangalia senator ni wa chama cha ODM, ukiangalia women rep ni wa chama cha ODM, ukiangalia mbunge wa Msambweni ni wa UDA, governor ni wa UDA, ukiangalia wa Kinango pale ni wa PA, wa hapa Matuga nafikiri ni wa ANC.
NC.
Yaani pale kuna mchanganyiko maalum pale Kwale.
Mchanganyiko.
Sasa kufanya fikra ziwe moja na kwamba wote wawe na malengo ya kusaidia Kwale. Yule gavana alichukua fursa yake kama gavana, kama kiongozi wa ngazi ya juu kuita wale wengine wote, akawaita akasema, mimi kweli ni gavana wa UDA, lakini hawa ni watu wetu wa Kwale, malengo yao ni mamoja.
Makwale.
Sisi kama viongozi tusipoungana na kuongea kwa sauti moja, tutakosa mambo mengi na tutakuwa tunatofautiana, and we will spend more time kwa tofauti zetu kuliko vitu ambavyo vinatuunganisha. Sasa akawaita wale wakaja, na mimi nimefurahia ile kazi imefanywa na gavana Achani. Ukifika Mombasa, Mombasa pengine hatakuwa na shida kubwa sana kwa sababu wale wote ni wa mrengo mmoja.
Mmoja.
Lakini Kilifi iko tofauti kwa sababu sote tumechaguliwa Vyama tofauti tofauti. Gavana ni wa ODM, mimi ni wa UDA, ukifika Waganze ni wa PA, ukifika wa kuna mchanganyiko maalum. Kwa hiyo gavana pia amesema pana, siwezi kuwa sisi tunaongea na sauti tofauti. Akawaita wale na tumewahimiza Walamu pia, ambapo tofauti za siasa ya Lamu inaweza haribu Lamu na kuporomosha ile Lamu kabisa. Maanake unasikia ile lugha inatoka pale Lamu si lugha nzuri. Na mimi nimetoa ushauri wangu kwa gavana na viongozi wa pwani, nikasema lazima tuunganishe ile Lamu, maanake Lamu ni pwani. Hata kama kuna watu wanaishi pale ambao ni wenyeji pale ambao wametoka jimbo lingine, hatuwezi ruhusu jimbo lingine litawale fikra ya watu wa pwani, na Walamu wote ni wa pwani. Na mimi nimesisitiza hiyo, nimesema lazima wakae na kuunganisha haya ma kaunti zote, kila gavana aunganishe, itakuwa rahisi sisi kuungana kama ukanda wa pwani, maanake mawazo yetu na fikira moja zetu zitakuwa moja. Kwa hiyo mimi nataka niwasihi wa Tana River, wa Taita Taveta na Walamu, wale wengine ambao governors ambao hawajakaa na wabunge wao wakae mwanzo ili kupunguza zile tofauti zetu.
Taveta,
Nimekwambia pale mwanzo sisi tuna tofauti nyingi sana kuliko vile vitu ambazo zinatuunganisha, na tunaweza anza kupunguza makali ya tofauti zetu katika zile counties ili tukija kuungana kama ukanda iwe rahisi.
tuunganisha. Yes, naam, asante. Naam, nitakuwa nakomea hapo mheshimiwa. Asante sana kwa muda wako. Nafikiri tukizungumza ya pwani hatutamaliza kwa saa moja, lakini nashukuru, nafikiri kuna mengi ambayo tumeangalia.